Huenda kile ambacho kilikuwa kikisemwa kwa muda mrefu sana, ule uvumi kwamba msanii Marioo pamoja na mwanamuziki lakini pia msanii wa filamu nchini Tanzania Mimi Mars wapo katika mahusiano, likawa ni swala ambalo lina uhakika. Ni mara baada ya Marioo leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa pamoja na Mimi Mars, picha fulani ya mahaba, Mimi Mars akiwa ametabasamu, then akaja kuweka kwenye Insta story yake picha ile ile, lakini akaitia black and white, na picha hii imetafasiriwa kwamba ni kweli wawili hao wapo katika mahusiano ya kimapenzi, ingawaje siku za nyuma walikuwa kila mtu alikuwa akipinga swala hilo, hususan msanii Marioo kwa upande wake alikuwa akisema kwamba Mimi Mars ni rafiki yake wa karibu tu, na mara zote ambazo huwa walikuwa wakionekana walikuwa wakidiscuss na kuzungumza masuala ya kimuziki na masuala mengine ya kirafiki zaidi, lakini sio mahusiano ya kimapenzi. Kwenye swala hilo la mahusiano ya kimapenzi kati ya Marioo na Mimi Mars, kwenye Insta story yake jana, msanii Marioo kwenye ile namna ya kuweza kuwataka mashabiki zako wakuulize jambo lolote ambalo wanataka kulijua kuhusu wewe, kuna swali ambalo aliulizwa kuhusiana na kitu ambacho kilimuumiza kwenye maisha yake ama kitu ambacho kilimuumiza na hatakuja kukisahau. Msanii Marioo alichokijibu, alizungumzia lile swala la kipindi kile, video clip iliyokuwa inamuonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa katika swimming pool na mwanadada huyo Mimi Mars nyumbani kwake, yani nyumbani kwa Diamond Platnumz. Marioo akasema kwamba hilo ndo swala ambalo limemgusa zaidi, na akasema kwamba ni rafiki yake wa kike kuwa pamoja na bro katika pool. Alimtaja pale tena kama rafiki yake wa kike. Sasa watu tukaanza kujiuliza, inakuwaje kama ni rafiki yako kama alivyoweza kusema, wewe inakuuma vipi? Itakuumaje? Kwa sababu kama ni rafiki yako means kwamba ana mahusiano yake. Je, aliyekuwa katika mahusiano yake yeye atakuwa katika hali gani kama wewe rafiki umeumia? So lile swala la jana ni moja kati ya vitu ambavyo viliongeza uzito katika ile romance ya kwamba wawili hao huenda wakawa kweli kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo kwenye ukurasa wake wa Instagram Marioo amepost picha akiwa pamoja na Mimi Mars na akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: na nyumbani naweka swimming pool, si unapenda kuogelea? Na I mean, hii caption ina relate na kile ambacho alikizungumza jana kuhusiana na lile tukio ama zile video clip ambazo zilimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Mimi Mars katika swimming pool. So haya ni maneno ambayo yana relate kabisa na kile ambacho kilitokea na kile ambacho alimjibu shabiki ambaye alimuuliza kwenye Insta story. Kwa hiyo hapa kuna asilimia nyingi kwamba hawa wawili kweli wapo katika mahusiano ya kimapenzi, ingawaje bado hakuna uthibitisho au confirmation kwa Marioo wala Mimi Mars kwamba kusema yes wapo katika mahusiano ya kimapenzi. And of course post hiyo na caption hiyo, wasanii na mastaa kadhaa walikuja wakacomment. Idris Sultan alikuja akacomment kwa kuandika, wadada waliokuzwa Arusha wanajikutaga tu magangster, ila ndo kama hivyo wanapenda kishenzi wanaume wanaolalamika lalamika, oh najijua, oh naumia. Pia director Nskana akaja akacomment kwa kuandika, hawa wapare wanapagawaga sana na majina yanayoanziwa na R, so jiite hata Roli ili udumu naye. Kuanzia kwenye lile swala la jana la kumjibu shabiki yake kwamba ameumizwa ama aliumizwa na lile swala la Diamond Platnumz kuwa katika swimming pool na Mimi Mars, na hiki ambacho kimetokea leo kwenye ukurasa wake wa Instagram kuposti picha wakiwa pamoja. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, una nini ambacho unaweza ukakizungumza? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.